Hamjauona, mimi ndio naona tu mwenyewe. Yaani mimi ndio naona. Ngoja niwape ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu na mke wake waliambiwa kimbiza mtoto. Ukisoma ule mstari wa 5, mstari wa 13 ukisoma, Yusufu alitii, kakimbiza mtoto, kaambiwa kaa hapo mpaka nitakapokuambia. Katii. Leo watoto tunavyowaangalia, tunapowaona, sivyo kama unavyoona wewe. Acha nikuambie mimi, unamwona amevaa tu vizuri, anakimbia kanisani, yuko na wewe kanisani, aya anakuwa, anafika sijui unampeleka form 1, form 2, anaenda huko. Yaani umerelax, unajua mimi ni ada tu, mtoto asome, ana afya njema, anafanyaje? Wapendwa, mahali tulipo, wale watoto wako mikononi hivi mwa akina Maherode. Sijui kama utanielewa ninachokuambia, lakini mimi nimekutana navyo. Nimekutana na watoto wa washirika kabisa, wameokoka kabisa, lakini ameamini, naomba, nasoma neno nyumbani inatosha. Lakini vituko vinavyoendelea huku ni Herode anafanya mauaji kwa siri, kuwatenda watoto kwa akili. Sasa ngoja nikwambie hapa sasa, nikasema hivi, Mungu unavyoniletea hapa kwamba wanaume ndio walikuwa wanakata shingo, wanakatwa shingo. Maana yake nini? Sielewi. Wakati nasema sielewi, Mungu hakusema chochote. Kesho yake mtoto kaja ofisini. Nilikuwa nataka kutoka, nimeshabeba kibegi changu naenda mtaani kwa washirika. Maana sisi hatupambani na makaratasi, tunapambana nayo miezi mitatu. Hizi siku nyingine mguu na njia kwa washirika mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaja. Mimi nikishamuona mtoto kweli kila kitu naweka pembeni. Na nishamwambia mchungaji, kaambia mimi niondolea watu wazima wako mishumaa inayozima kesho. Mimi nataka hii mishumaa inayowaka kirefu. Mimi nishamwambia. Kweli nimemwambia kabisa. Nikamwambia mimi hii umenipa hii, lakini hii mimi si Mungu. Niko hapa ili nimpate huyu mkubwa, sasa lazima nianze hapa. Sasa nikishaona mtoto mimi yaani naweza nikamkuta anacheza pale nikazubaa hapo nikakaa hapo, alafu baadaye ndio nikaendelea na safari. Sasa akaja. Ni mtoto wa miaka 10. Tukakaa hapo. Karibu mwanangu, jambo? Sijambo. Umetokea wapi? Kaniambia. Unaitwa nani? Amevaa nguo za shule. Wa kiume, sio wa kike. Wa kike tushachokaga vitu vingi. Wa kiume. Akaniambia nimekuja. Kaanza kulia. Miaka 10. Kalia. Kalia, kalia, kila unamtuliza aseme, aseme. Baadaye afu mtoto mwenyewe simjui. Akaniambia mimi nataka kufa. Nikamuuliza kwa nini unataka kufa? Akaniambia nilikuwa naenda kufa, nilichukua nani sumu. Nikamwambia sumu gani? Akaniambia mamangu anapiga mboga dawa. Kwa nimechukua ile dawa ya mboga nilitaka kunywa, kanitolea kichupa hivi. Nikamwambia kwa nini? Yaani sikumhurumia, sikufanyaje, ili nikamkazia jicho aniambie vizuri. Kwa nini? Akaniambia mimi hapa si mwanaume tena. Hivi. Unasikia hilo neno? Amevaa vizuri, ana kibegi chake mgongoni, amevaa nguo za shule. Ndio usiku siku hiyo nimetoka kuuliza hili swali. Sielewi. Kwa nini unaniambia wanaume?
Nikamuuliza, unasemaje? Akaniambia, sasa mimi kama sio mwanaume, mimi si nife tu, mimi nakufa. Kaugua kilio mtoto. Sijamjua mzazi ni nani. Sijajua, nimejua tu eneo alilotoka, ila sijajua mzazi ni nani. Baadaye nikamuuliza, hebu niambie, wazazi wako ni nani? Akaniambia, sikuambii, utawaambia. Nikaambia siwaambii. Mimi sijawahi kufanya hivyo. Mimi naficha vitu vya watoto. Nikaambia, naweka vitu vya watoto, mzazi atajua, ila nitajua mimi na Mungu na wewe basi. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia, unajua wakati ananiambia, yule mtoto alishaondoka kanisani muda yuko mtaani, lakini mzazi wake ni mshirika kanisani. Ndio maana alikuwa anakataa kuniambia, kwa sababu akiniambia mzazi namjua, tamwambia. Sasa nikamuuliza, unaponiambia kwamba wewe sio tena, imekuwaje? Aliniambia kitu ambacho naogopa kukuambia, lakini nafikiri umeshaelewa. Hiyo habari nilisikia mama mmoja wa Dar es Salaam kwenye mtandao akiwa anaielezea. Akasema tulinde sana watoto wetu wa kiume. Akanaongea kama juujuu hivi. Kile kipisi kimoja nikakichukua, ila na mimi sikuelewa sana. Sasa siku hiyo hapo wakati alivyonieleza yule mtoto, niliinama kichwa hivi, nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, wako maherode wanaoharibu wanaume ili uzao usiwepo tena. Ndio Mungu kaniambia, ndio nikafunguka, ndio nikaelewa hili somo. Na nimesema kila nitakayemkuta nitamwambia hichi kitu. Si tunachunga sana wa kike. Wazazi wengi tunaangalia sana wa kike. Uongo? Umeenda wapi? Kwani umecheza? Lakini wa kiume anavyocheza kule, unajua anacheza mpira ushughuliki. Unajua ni kidume changu kinacheza na wenzake. Anapata maarifa, si ndio mnavyosema wanaume? Sisi nyumbani tulikuwa tunaambiwa wanawake hamna kutoka, wanaume yani wanaume ruksa, wanawake ndani. Sasa hivi kimegeuka. Kimerudi kwa jamani, bila mwanaume kuna uzao? Tuongee ukweli. Mbona mnanishangaza sasa? Bila mwanaume kuna uzao? Tukibaki tena wanawake sasa hivi ndio wengi sisi, si ndio? Tukibaki wanawake sisi uzao utakuwepo? Sasa akina askofu, akina mkuu wa chuo, akina wabunge, maraisi, kwa namna hii tutapataje? Kwa kitu kinachoendelea. Unajua maherode sasa hivi ni wengi sana. Wako mpaka kanisani. Herode wa kwanza mkubwa mharibifu ambaye hatukuwahi kumjua sana, tukamshtukia kwa sababu nilimuuliza mtoto, aliyekufanyia hivyo ni nani? Mimi nikijua ni walimu, ni watoto wa mtaani. Ananiambiaje? Ni mjomba nyumbani. Kwa hiyo Herode wa kwanza mchinjaji ni ndugu wa karibu nyumbani kwako. Na ambapo wakija saa ingine unawaambia walale na watoto wako, si ndio? Unawaambia karibu sana, unawatandikia. Kwa saa ingine unashusha watoto wanalala kwenye mkeka hapa, yule mjomba sijui nani, binamu sijui nani, ndio wanalala pale. Wao ndio wanafanya hiyo kazi. Angalia, Herode alitafuta watu wa karibu sana na wale watoto ambao wakizaliwa yeye anamdaka. Umeona? Jamani, umeona eh? Watu wa karibu ambao uzanii. Na yeye alijiondoa ufahamu au hakuwa na ufahamu au ni kwa sababu hajui mambo ya kimungu yalivyo. Watu wanaowaambia, yani ni wale watu eti ambao waharibu ndugu zao, Waebrania waharibu Waebrania wenzao. Wewe kweli ushawahi kuona hiyo? Hakujielewa yani. Sasa leo wako nyumbani kwetu wale wapendwa wetu tunaowapenda sana, na niwaambie tusipokuwa makini, hata Na kaka zao, yaani mkubwa na mdogo. Hizo historia tumesikia sana kwenye mtandao na wapi na wapi, wanaadhibiwa. Sasa ni nini tufanye? Nini cha kufanya watu wa Mungu? Yaani hutakiwi kuwa na mtoto alafu ukaona tu kawaida, ukaishi kawaida, mtumishi wa Mungu, mzazi. Yaani macho yetu ya mwilini na macho yetu ya kiroho, masikio ya mwilini na masikio ya kiroho yawe wazi. Tuwe walinzi, tusikilize nini tunapaswa kukifanya. Yusufu na mke wake walisikia, wakaambiwa kimbiza. Kwani Yusufu alikuwa anajua kinachoendelea? Hakuwa anajua. Wakakimbiza mtoto, kusudi la Mungu likatimia. Watoto wetu Mungu ana makusudi nao. Wale sio mbumbumbu, wale sio tumepewa pewa tu. Ile ni thawabu mbele za Mungu. Anasema uzao wa tumbo ni thawabu. Anasema watoto wetu watabarikiwa, watoto wetu watafundishwa na Bwana. Kwa nini anaahidi? Ni kwa sababu ni uzao wa wabarikiwa na ni wabarikiwa wao wenyewe. Haijalishi wanafanya nini, haijalishi wanavuruga namna gani, lakini njia watarudi. Au hutaki? Jamani, hutaki? Au umeshasema basi wewe shetani chukua. Kama ukifika hapo na wewe umeshavaliwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Mungu anachokitafuta sasa, anamtafuta mamajusi, anamtafuta Yusufu leo, anamtafuta nani? Wale wazalisha ndio anaowatafuta, watetee watoto, wasimame na watoto. Sasa wachungaji nyie mna mara mbili, mna mara mbili, mna watoto wenu wa kuwazaa, lakini mna kanisa. Juzi kuna mshirika aliokoka kwenye eneo langu mimi ipo. Akaokoka, akaja kanisani, akaja na watoto wake kama watatu. Alafu alivyokuja akaja akaniambia, mchungaji, mume wangu mimi alinikimbia, wanatoka Sumbawanga, amenikimbia. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Morogoro, niko na watoto wangu, nimeamua kuokoka. Kwa hiyo naomba uendelee kuniombea. Nikamwambia usijali, wewe ingia kwenye darasa la waongofu wapya, jifunze, utaendelea. Unajua hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kaniletea mtoto wa miaka 4. Akaniambia, hebu mwangalie huyu mtoto mchungaji, angalia anavyotembea, wa kiume, anaitwa Brighton. Nikamwambia anavyotembea kivipi? Akaniambia mchungaji, mwangalie. Mimi nilifikiri anavyotembea ndivyo kazaliwa. Ananiambiaje? Huyu mtoto hawezi kulala bila kwenda tena. Huyu mtoto ni mtoto wa kiume, anasoma darasa la pili, yeye anamtafuta mtu mwenyewe, kwa maana amepagawa ile roho tayari imemkaa. Akienda chooni, yani amekaa pale kanisani ile miezi mitatu yote, walimu lazima waende chooni na watoto, maana akienda mwenyewe na watoto wengine unasikia kelele. Alichofanyiwa na yeye anafanya kwa wengine. Sasa wewe mtoto ukikaa naye hivi akikuchekea chekea huwezi kujua. Sasa mimi nikamuuliza, wewe mtoto eti wanakufanyiaje? Akasema, walinifanyiaga. Anacheka. Anacheka. Tukaanza kazi ya kung'oa ile. Kumbe ni pepo pia. Pepo kabisa. Ng'oa, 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 ng'oa. Maana ilifika mahali. Naomba niwaambie tu, maana ilibidi tufanye maombi pia ya kuliombea kanisa kwa ajili ya huyo huyo mtoto. Mtoto ameendelea, mama ameendelea, amekuwa mzuri tu, mwongofu, ameshatoka kwenye uongofu. Alafu sasa ameanza na kuimba na kwa nini. Mtoto kile kitu kinaendelea, anaanza kule nyumbani kwao, wadogo zake. Wadogo zake. Ni maumivu. Yule mama analia mpaka anazimia. Vitu vinavyoendelea kwa mtoto.
Tukamuomba Mungu, tumemuomba Mungu, yule mtoto amekaa sasa sawa. Sasa hivi kwanza amekuwa hivi muoga. Akiona mwanaume yoyote anakimbia. Nikamwambia sio unamkimbia kile mtu. Wewe sema kwa jina la Yesu mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Tembea ukisema mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Maana kila mwanaume akimuona sasa anakimbia. Maherode wanaoangamiza uzao. Huyo ni Herode wa kwanza, familia zetu kule nyumbani. Herode wa pili huko mitaani. Herode mwingine shule. Shule. Shule hizi za msingi. Mimi nafundisha shule za msingi mimi, na ninasimamia hiyo sehemu pale kanisani. Ukisikia watoto, ndio nilitoka huko nikasema, Mungu, kwani usinitoe? Mbona nasikia vitu vya ajabu? Nafanyaje Mungu? Namwambia nitoe, ndio nanipa haya. Wachungaji, mko karibu na hizo shule. Uzima ni sisi eti. Uponyaji uko kwetu sisi. Mimi nimeenda kwenye shule, wakati niko Mbeya pia tulikuwa na mwalimu hapa. Alikuwa anapata shuhuda za walimu wa shule za msingi. Unaenda shule za msingi, walimu wanalogwa na wanafunzi. Alafu mnavyoomba wanaona angalau walikuwa, kuna shule moja iko pale Mbeya, walikuwa hawaingii walimu chooni. Akiingia chooni anakabwa. Mnapoenda pale mkiomba, mnapofanya yale, unafundisha kipindi cha dini tu, unaomba na walimu wanakuja wanakaa na wanasikiliza. Hata Morogoro wanasikiliza. Unapoomba na wao wananyoosha mikono juu. Lakini angalia kitu ambacho watu hawapendi kama kuambiwa wakafundishe shule. Kwa nini shule zetu za shule zote zinazozunguka maeneo ya makanisa yetu hatuendi? Hatutaki. Lakini uponyaji, tutaponyaje watoto? Kama mwalimu anaponywa, mimi kusimama tu nikasema neno, alafu nikaomba akapona, akaingia chooni, akapona asilogwe na mwanafunzi. Je, ni mambo mangapi Mungu atakayoyafanya kwa hao watoto utakaosimama mbele yao? Si mengi. Lakini hatuendi. Mkuna kuomba kama inawezekana. Hao wanafunzi wanaofanya huduma ya mtoto wakakomboe hao watoto, hata kipindi kimoja kimoja tu waende warudi hapa baba. Waruhusu tu waende. Waende wakaseme, akisoma andiko hata kama alifafanui vizuri. Alafu akasema, Baba, katika jina la Yesu liruhusu likafungua hawa watoto, watafunguliwa. Neno la Mungu halisaidiwi, linajitegemea. Ni upanga, ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uponyaji utatokeaje? Sasa yule mtoto tumemwombea, Mungu amemponya. Lakini ukikaa na watoto sasa wakikueleza kuna kitu kiko kwenye mpango mkakati ambacho katika ule mpango mkakati kipo kinasema hivi, kuanzisha huduma ya nani, inaitwaje? Ngoja nikumbuke kidogo. Inaitwa nini? Missionette. Nimesahau hicho cha kwanza hicho. Jamani, mimi Mchaga naweza kusahau kabisa. Inaitwa nini ile? Ile inayohusika na watoto jinsia ambayo imewekwa kwa wanaume sasa hivi. Wanaume wameambiwa wasimamie huo mpango. Inaitwa nini? Royal Ranger Missionette. Watoto jinsia ya kike peke yao. Yaani watoto wafundishwe wa kike alafu na wa kiume peke yao. Ile kitu ile haijapokelewa. Mkuu, ile haijapokelewa ile kitu. Lakini ile ndio Yusufu wa kumkomboa mtoto. Ndiye wale wazalisha kumkomboa mtoto. Ile nimeifanya kanisani. Siku ya kwanza sikulala usingizi. Vitu watoto wanavyoongea. Niliona kama hivi, mbona hivi niko duniani au niko wapi? Wa kike, maana mnakaa na wale wa kike peke yao. Kumbe watoto wa kike wakiwekwa peke yao peke yao, afu ukawapeti kama wao wa kike, ukawaonyesha umuhimu wao kuwa mwanamke, wanasema kila wanachokijua.
Wanaume ukawaweka, ukaonyesha jinsi wao ni wanaume, taifa kubwa, sijui nini nini nini, yeye wao ndio watawala, sijui nini, wao ndio vichwa kwenye nini, kila kitu wananyosha mstari. Sasa tukaja kukuta wengine bwana, wanawake zao tayari walishaoa, wako darasa la 3, darasa la 4, darasa la 5, wanawake. Wale wa kike na wenyewe wana wanaume zao, sio wanaume wa